Naam, karibu sana. Hii ni Real Media, channel yako pendwa ya kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia dirisha la usajili hapa nchini Tanzania ambalo limefungwa rasmi Januari 15, ambapo liliweza kufunguliwa Januari 10, liliweza kufunguliwa Disemba 15. Dirisha la usajili limefungwa rasmi na tumeona kuna timu ambazo zimeweza kuwasajili wachezaji na wengine kuweza kuwaachia kwenda katika timu zingine na wengine ambao wachezi katika vikosi vyao. Sasa tunazungumzia Dar es Salaam Young Africa ambao wao waliweza kufanya sajili ikiwepo pamoja na Dennis Nkana kutoka Biashara, lakini pia aliweza kusajili mchezaji mwingine ambaye huyu aliweza kumtambulisha siku ya mwisho kabisa. Huyu anaitwa Chico Ushindi, ni mchezaji kutoka pale TP Mazembe ambapo walitakiwa kuja Yanga na kujiunga na klabu ya Yanga na usajili wake manake ulikuwa unabadilishana na Mukoko Tonombe. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo sasa baada ya Chico Ushindi kuwasili nchini Tanzania tayari kujiunga na timu ya Yanga, Mukoko Tonombe ametamka wazi kwamba yeye hawezi kwenda popote kwa sababu mkataba wake bado unaonyesha kwamba atakuwa kuchezea klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kwamba TP Mazembe sio klabu yake ya ndoto yake, kwa hivyo hawezi kwenda kuchezea klabu hiyo ya TP Mazembe ya nchini Kongo. Kwa hiyo hizo ndio taarifa ambazo tumezipata kuhusiana na usajili wa Yanga. Sasa hatujajua mpaka sasa hivi kwamba nini kitaendelea, kwamba Yanga wataendelea watatoa pesa kwa maana kwamba kuweza kumnunua sasa moja kwa moja huyu ni Chico Ushindi kutoka pale TP Mazembe na kuweza kubaki na Mukoko Tonombe ambaye pia naye ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa na bado ana mkataba nao. Na Chico Ushindi amekuja Dar es Salaam Young Africa akiwa kwamba wanabadilishana na Mukoko Tonombe. Kwa hiyo Yanga walitoa pesa kadhaa na pamoja na mchezaji ili kumpata Chico Ushindi, lakini sasa kwa kuwa Mukoko Tonombe amekataa kwenda katika klabu hiyo ya TP Mazembe, basi Yanga atalazimika kutoa pesa watakaoitaka wale TP Mazembe sasa ili mchezaji wamnunue tu, kwa sababu Mukoko Tonombe amekataa kwenda kule. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata. Tusubiri kuona Yanga wenyewe watasema nini kuhusiana na swala hilo ambalo limetokea, watatoa kauli gani, kwa sababu mpaka sasa bado hajatoa taarifa yoyote. Hizi ni taarifa ambazo tumezipata kupitia vyanzo vyetu vya habari ambavyo vya kuaminika. Kwa sasa tuna cha ziada. Bye bye. Nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yako hii ya Real Media. Asante.